Champion, fight imekwisha, umefanikiwa kupata ushindi. Kwanza hongera na matokeo.
Asante sana.
Ilikuwa fight ya namna gani kwako?
Ilikuwa fight ngumu kwa sababu Najma sio mpinzani wa kumbeza. Ni bondia ambaye ana mechi nyingi na akashinda mechi nne, japo amepoteza mechi tatu, lakini sio rahisi kumpiga.
Fight yako ya sita kama ndakuwa sijakosea, Ya tano, na unafanikiwa kupata ushindi kwenye fight hii.
Ya tano.
Hii ina maana gani kwako wewe binafsi?
Ina maana kubwa sana, sana kwangu kwa sababu ni mechi ambazo napitia changamoto nyingi sana katika maandalizi. Kuanzia maandalizi yanakuwa ni magumu mpaka kuelekea siku ya fight.
Kocha wako Kwame kuna vitu nadhani alikuwa anakuelekeza kama umalize pambano hivi mapema na ilikuwa inaonekana hivyo. Nini kilichokuwa kinakushinda mpaka ushindwe kumaliza pambano mapema?
Sio rahisi kuipata knockout na knockout siku zote inakuja, muda mwingine unaweza ukaitengeneza, lakini kipindi cha maandalizi ya mechi yangu kilikuwa ni kigumu sana, kwa hiyo haikuwa rahisi kumpiga Najma.
Kwa nini unasema kipindi cha maandalizi yako kilikuwa kigumu zaidi?
Kwa sababu niliumwa katikati ya fight na nilikaa kama wiki moja hivi sikufanya mazoezi.
Sasa waambie wa Tanzania ni nini kinachofuata baada ya hii?
Ni mambo makubwa yanayofuata na watarajie mabondia kutoka nje. Naamini Kwame Sports Promotion na mapromota wengine, naomba nipe fight nyingine ili niendeleze kukuza kipaji changu, kwa sababu nakuwa nakaa muda mrefu bila kucheza pambano lolote.
Asante.
Asante.